Ya, karibu kwenye channel yetu hii ya Daily Life TZ. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba subscribe hapo ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kila siku. Leo tutaenda kuangalia namna gani rahisi ya kutumia mashine hizi za kufulia nguo. Kwa hiyo uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nadhani utakuwa umeelewa zaidi, na kama utakuwa na swali usisite kutuandikia hapo sehemu ya comment, tutalifanyia kazi. Mwanzo kabisa kuna hii button yetu ya kwanza hii, kuna hii ya pili, alafu kuna hii ya tatu. Hivyo basi, hii ya kwanza hii inaonyesha jinsi gani ya kuseti ni muda wa kufua nguo zako, yaani unaseti muda ambapo nguo zako unataka zifuliwe.
Au tuseme ni
Na hii pia switch, baada ya kuseti hapa kuna dakika 3 mpaka dakika 15. Kwa baada ya hapo hii itarudi yenyewe. Ukiseti kama dakika 15 itarudi mpaka itakapofikia sifuri na baadaye mashine yako itazima. Kuna hii ya pili, hii iko sehemu kuu mbili. Kuna hii ya kuseti nguo za kawaida na nguo zile ngumu. Kama hapa ni nguo ngumu, ukirudisha kwenye nomo ni nguo za kawaida. Kwa ukirudisha hivi ni nguo ya kawaida. Lakini pia ukileta kwenye drain ni sehemu ya kutolea maji, ambapo ukishamaliza kufua unachuja maji yako kwenye drain. Kwa hiyo hii huwa irudi yenyewe. Kwa hiyo unaiset baadaye unairudisha. Kwa hapo tumemaliza, tunakuja kwenye hii batani ya tatu na ya mwisho kwenye hii mashine yetu, ambapo hii ni kwa ajili ya kukamua. Inakamua nguo zako vizuri. Pia na hii switch yake ni automatic, kwa maana ukishaiset basi baadaye yenyewe itarudi mpaka kwenye sifuri. Kwa nguo zako unazitia hapa ndani, ila angalizo, hakikisha hazizidi, kwa sababu hii pia zina kilo tofauti tofauti. Kwa mfano kama hapa kukamua ni kilo 5 mwisho. Kwa kama ni nguo unaweka chache chache, kwa sababu haitumii muda mrefu imekauka. Kwa hiyo kama una swali au hujaelewa jinsi gani ya kutumia hizi mashine, usisite kutuandikia hapo sehemu ya comment, nasi tutakujibu. Kwa hiyo hem, tuangalie mashine yetu nyingine hii ikiwa inafanya kazi hapa, sababu ni button ni zile zile, tofauti ni makampuni tu.
Sawa. Unaelewa? Unaona maji yanavyoshuka.
Kwa hiyo hem, tuone hapa. Naenda watu wafundishe kwa picha. Umeona hii? Kudrain ni kutoa maji. Spin ni kukamua au kukausha.
Sasa
Kwa hiyo unaona maji yanavyoshuka. Ni baada ya kuweka kwenye drain. Hapa sasa tayari ishafikia mwisho. Sawa.
ndio.
Haya. Hii hapa hii ukipeleka hivi, hizi ni dakika hizi.
Sawa.
Dakika 15. Hii ukiweka huku au ukiweka dakika 12 au dakika 9 au dakika 6 au dakika 3. Utakavyoweka hii inarudi taratibu hivi. Mpaka baadaye itakuwa off, itajizima yenyewe. Sawa.
Ishajizima hapo tayari.
Tayari, yani wewe kwa mfano hapa si uliseti huku kidogo au uliweka hapa? Aliweka huku ilikuwa dakika 15. Kwa hiyo umeona sasa hivi sasa imeenda dakika ngapi?
Yeah, ikiwa kwenye tatu.
Inaelekea kwenye 3, inashuka tu. Kwa mpaka itafikia sifuri hapo inajizima. Na nguo zitakuwa zisha.
Ah, mzungu. Aisha mzungu.
Kwa ndio hivyo ndio inavyofanya kazi ya mashine.